Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Imempendeza Mungu katika ushirika wake aliyouchagua tukutane mahali hapa hii sabato yake, ili kwa wale ambao Kristo hajaumbwa ndani yao, Yesu aumbwe ndani yao, na kwa wale ambao Kristo tayari ameumbwa ndani yao, wazidi kuimarika ndani ya Yesu Kristo. So tutaomba alafu tutaendelea. Ee Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, nafsi zote unasema ni zako, na wewe ndio ulioziumba Bwana. Mungu, tunaweza kukesha tukishiriki neno mahali hapa, na wale ambao hawajaokoka hata wasielewe Bwana. Mungu, tunaweza ng'ang'ana kulinda mji usiku kutwa, lakini bado Bwana uingiliwe na wezi. Mungu, hatuna nguvu, hatuna uwezo Bwana ya kuokoa nafsi zilizo mahali hapa Bwana. Mungu, tunashuka nasema tafadhali Bwana, nenda ukatende Bwana. Naamini kwamba huko, tunaamini huko Bwana, nenda ukaokoe nafsi Bwana, katupatie sherehe ya kiroho Bwana. Ushatupatia kimwili Bwana, nenda ukatupatie sherehe ya kiroho Bwana. Jitukuze Bwana katika ujumbe wako, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na tukiamini. Amen. Asante. So unaweza angalia Timotheo. Unaweza kusoma Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 23, Timotheo wa kwanza 23, samani 5:23. Timotheo wa kwanza 5:23.
Timotheo wa kwanza 5:23. Timotheo wa kwanza 5:23. Acha kunywa maji peke yake, tumia divai kidogo kwa sababu ya tumbo lako na maumivu yako ya mara kwa mara.
Rejelea tena.
Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 23. Acha kunywa maji peke yake.
Neno Mungu anakuambia wacha kunywa maji peke yake. Tuwe makini kabisa. Mungu anakuambia wacha kunywa maji peke yake. Mungu anakuambia wacha kunywa maji peke yake. Endelea.
Tumia divai kidogo
Mungu anakuambia tumia divai. Tumia divai kidogo
kwa sababu ya tumbo lako
kwa sababu ya tumbo lako
na maumivu yako ya mara kwa mara.
na maumivu yako ya mara kwa mara. So kuna ufunuo Mungu anaenda kufunua mahali hapa. Na ujiangalie sana katika moyo wako. Umekuwa ukinywa maji. Umekuwa ukinywa maji. Maji kwa maandiko ni neno la Mungu. Maji ni neno la Mungu. Umekuwa ukinywa maji, umekuwa ukisikia neno sabato baada ya sabato, sabato baada ya sabato, sabato baada ya sabato. Maji ni neno la Mungu. So David, umekuwa ukinywa maji. Karo, umekuwa ukinywa maji. Shadrach, umekuwa ukinywa maji. Sisi tumekuwa tukinywa maji. Maji ni neno la Mungu. Tunaambiwa hapa sasa, wenye dhambi wanaambiwa. Okay, watakatifu wanaambiwa. Hii pia inaenda kwa wenye dhambi. Mwenye dhambi anaambiwa usiendelee tu kusikia neno peke yake, bali kunywa divai. Divai ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Divai ni damu ya Yesu Kristo. Na kwa nisiendelee tu kusikia neno, nisitosheke kila sabato, kila sabato, nanywa maji, nanywa maji, nanywa maji, nanywa maji. 2025 ulikunywa maji kuanzia sabato ya kwanza pengine mpaka ya mwisho.
Bado unaendelea kunywa maji. Mungu anasema usitosheke na maji peke yake, kunywa divai. Divai ni damu ya Yesu Kristo,
Amen.
ili upate msamaha wa dhambi kupitia hiyo damu. Alafu Mungu aweke Roho Mtakatifu, chemichemi za uhai zibubujike kutoka kwa beli mahali Roho Mtakatifu pia anawekwa.
Amen.
Chemichemi za uhai zitoke kwa beli. So tafadhali, huu ni msingi ambao Mungu anaweka. Alafu angalia, tutakapoongea kuhusiana na maji, jua ni neno, na umekuwa ukinywa neno, umekuwa ukinywa maji, ukinywa maji, umekuwa ukinywa neno. Nini kinakuzuia sasa? Kama neno umekuwa ukinywa maji, umekuwa ukinywa ambao ni neno, nini nakuzuia sasa Karo usinywe divai ambayo ni damu ya Yesu Kristo, ili dhambi ziondolewe, alafu Roho Mtakatifu azame, chemichemi zitoke kutoka kwa beli yako, beli. Rejelea tena tafadhali
Timotheo wa kwanza 5:23. Acha kunywa maji peke yake.
mpaka hapo. Wacha kunywa maji peke yake. Umekuwa ukisikia neno. So Mungu anakuambia, Mungu anataka kukuleta kwa level nyingine, standard nyingine. Ile mind kwamba naja nasikia neno, Karo, naja nasikia neno. Mungu anakuambia sasa Karo, wacha kunywa maji pekee. Sasa wacha kunywa maji pekee. Manake ana kitu kingine anataka kupatie unywe, uende another standard. Uende level nyingine. Maji ni nini? Naweza angalia Waefeso. Wacha kunywa maji pekee, usitosheke na maji. Usitosheke na neno tu. Hili neno linafaa liende hand to hand na damu ya Yesu Kristo. Waefeso 5, usifunge Timotheo. Waefeso 5 naweza kusoma 20, unaweza kuanza 25 na 26.
Waefeso 5:25 hadi 26. Nyinyi wanaume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. 26. Kusudi alifanye takatifu akilitakasa kwa kuliosha kwa maji katika neno lake.
Rejelea tena 26.
Mstari wa 26. Kusudi alifanye takatifu,
Yesu aliliosha kanisa akiwa na kusudi la kulifanya takatifu. Yesu aliliosha kanisa akiwa na kusudi la kulifanya takatifu. Endelea.
kusudi alifanye takatifu akilitakasa kwa kuliosha,
Akilitakasa kwa kuliosha
kilitakasa kwa kuliosha kwa maji
kwa maji, akilitakasa kwa kuliosha kanisa lake, kwa kuosha kwa maji
kwa katika neno lake.
katika neno lake. So maandiko yanaleta wazi kwamba maji ni neno la Mungu. Si kila sehemu utaona maji ni neno la Mungu, lakini unapozidi kusoma Biblia ina tofauti tofauti. Kuna mahali maji inaonekana kama hukumu, kuna mahali maji ni ya ubatizo. So hapa Mungu anaongea kuhusiana na maji kama neno la Mungu. Nasoma Biblia ya Kimombo 26 inasema that he might sanctify and cleanse it with the washing of water, with the washing of water by the word. Washing of the water by the word. Neno linajulikana kama maji, kwa sababu ile kazi maji yanafanya, neno linafanya. Neno linaosha, maji yanaosha. So neno linafananishwa na maji.
Umeelewa? Maji yanaosha, neno linaosha. So Mungu akisema wacha kunywa maji tu, wacha kunywa maji, anakuambia uache tu kusikia neno, uache tu kusikia neno, naja nasikia neno, naja nasikia, naja nasikia, na hali yako haibadiliki. Ananiambia mimi na anakuambia wewe zaidi, Karo na David na Shadrach. Mungu anamwambia wacha kunywa maji pekee, usisikie tu neno pekee na hali yako inabaki vile vile. Anakuambia sasa ni wakati wa kunywa mvinyo. Mvinyo ni damu ya Yesu Kristo. Wakati nimekuwa nikisikia neno 2025, nasikia neno 2026, napanga kwa moyo pia nataka niendelee kusikia neno mpaka 2027. Mungu anakuambia no, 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 no. Anakuambia usisikie neno tu, lakini kuna kitu ambacho pia inafaa uongeze katika hilo neno. Usikie neno, alafu hiyo neno ikuongoze kwa divai ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Unywe maji na unywe damu. Nisikie neno, nisikie neno, nisikie neno, niseme sasa imetosha. Hali yako na hali yangu haifai kubaki hivyo. Sasa ni wakati kwa uwezo wa Mungu wa kusonga kwa imani kwa divai ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Dhambi iondolewe, chemichemi za uzima ziwekwe kwa tumbo, ziwe za kububujika, ziwe za kububujika. Na ni hayo anaongeleza hapa. So Mungu anataka uondoke katika comfort zone ya kwamba nitakuja hapa nitasikia neno. Next time nitakuja hapa nitasikia neno. Mungu anakuambia usisikie neno tu, bali sikia neno alafu amini damu ya Yesu Kristo. Ukunywe maji na damu. Neno na imani katika damu ya Yesu Kristo. Karo Mungu anakutia hii. Acha turudi Timotheo. Ni wakati wa kunywa damu. Ni wakati wa kunywa divai. Yeah. Mahali tumeanzia Timotheo.
Timotheo wa kwanza 5:23. Acha kunywa maji peke yake,
So wacha kusikiza tu neno peke yake. Wacha kusikiza neno Karo. David, wacha kusikiza neno peke yake. Next.
tumia divai kidogo
Tumia divai. Tumia divai. Mungu anakuambia sasa usiwe yule wa kusikiza neno tu peke yake. Sasa unaambiwa Mungu anakuamuru sasa tumia pia damu ya Yesu Kristo kwa imani.
kwa sababu ya tumbo lako.
Kwa sababu ya tumbo yako. Nini inafanyika kwa tumbo? Dhambi inapoondolewa, Roho Mtakatifu anawekwa kwa moyo, chemichemi zinatoka kutoka kwa tumbo, zina flow. Zina flow Karo. Usisikize tu neno. Kuna zaidi. Usinywe tu neno. Kuna divai, damu ya Yesu Kristo, ili upate msamaha wa dhambi. Ya dhambi iondolewe, Roho Mtakatifu aiwe katika moyo wako. Alafu chemichemi za uzima za uhai zitoke kutoka kwa tumbo yako na uponywe kwa maumivu ya jehanamu. Hii standard Mungu anakutoa. Mungu anataka uielewe. Mungu anataka uelewe Karo, uchukue another step of faith kupitia kile ambacho unasikia. David pia ni mwaka wa kufunguliwa, lakini huwezi kufunguliwa kama unakunywa maji peke yake. Hauwezi kufunguliwa kama unasikiza tu neno peke yake, lakini hakuna imani katika damu ya Yesu Kristo. Watu wengi wanasikiza neno, watu wengi wanasikia, wanakunywa maji, lakini Mungu anasema sawa, ni wakati sasa wa kunywa damu ya Yesu Kristo. Ni wakati wa kuamini ile kazi ambayo damu ya Yesu Kristo imekufanyia kupitia toba na kuweka imani. Acha tuangalie Luka, divai, Luka 22 anza 17 tafadhali.
Luka Mtakatifu 22 mstari wa 17. Luka Mtakatifu mstari wa 22, Mlango 22 mstari wa 17. Akisha kukichukua kikombe akashukuru, akasema, chukueni hiki mnywe. 18. Kwa maana nawaambia kwamba tangu sasa sitakunywa tena divai hadi ufalme wa Mungu utakapokuja.
Yes. Yesu anasema sitakunywa divai tena mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Yesu anaambia chukueni hii, chukueni hii divai. Usinywe maji peke yake. Usisikize tu neno tu peke yake bila imani kwa kunywa divai, kunywa damu ya Yesu Kristo. Yesu anakuambia shika hii, shika hii Devi. Karo, Yesu anakuambia shika hii. Mungu anakuambia usinywe maji peke yake, usione kusikiza tu neno peke yake. Anakuambia ni step sasa uchukue ya kunywa divai. Yesu anasema amenyorosha mkono, hapo kwa mkono kuna kikombe, anakuambia hii ndio divai, kunywa. Naweza endelea tafadhali?
Mstari wa 19. Kisha akachukua mkate,
Kisha akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, huu ni mwili wake.
akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ni mwili wangu
Na mpaka leo Yesu anapeana, Yesu anapeana, Karo, Yesu anapeana mwili wake
unaotolewa kwa ajili yenu.
unaotolewa kwa ajili yenu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wake. Endelea.
20. Vivyo hivyo baada ya kula
Vivyo hivyo baada ya kula,
akachukua kikombe akasema,
Yesu akachukua kikombe akasema, nini iko ndani ya kikombe? Divai. Yesu akachukua kikombe akisema, nini iko ndani ya kikombe? Divai. Mungu anasemaje? Usinywe maji peke yake, usisikize tu neno peke yake bila imani katika damu ya Yesu Kristo. Yesu anachukua kikombe, kikombe kimejaa divai, ni damu ya Yesu Kristo. Anakuambia usiwe msikilizaji tu wa neno, anakuambia weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Baada ya toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea.
Vivyo hivyo baada ya kula akachukua kile kikombe akasema,
Vivyo hivyo baada ya kula, Yesu akachukua kile kikombe kimejaa divai akasema,
kikombe hiki ni agano jipya
kikombe hiki ni agano jipya katika damu ya Yesu Kristo
katika damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu.
imwagikayo. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili yako. Hivyo ndo Mungu anasema. Hivyo ndo Mungu anasema. Rejelea tena hiyo.
Luka Mtakatifu 22 mstari wa 20.
Waweza rejelea 18 alafu unganishe na 20.
Luka Mtakatifu 22:18. Kwa maana nawaambia kwamba
Yesu anasema Karo, kwa maana nakwambia David ya kwamba
tangu sasa sitakunywa tena divai
tangu sasa sitakunywa tena divai
hadi ufalme wa Mungu utakapokuja.
hadi ufalme wa Mungu utakapokuja.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Vivyo hivyo baada ya kula
Vivyo hivyo baada ya kula,
akachukua kile kikombe akasema,
Yesu akachukua kile kikombe kimejaa divai akasema,
kikombe hiki ni agano jipya
kikombe hiki ni agano jipya katika damu ya Yesu Kristo imwagikayo kwa ajili yenu.
katika damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu.
Acha turudi Timotheo. Timotheo wa kwanza 5
Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 23. Acha kunywa maji peke yake.
mpaka hapa. Wacha kunywa maji peke yake. Yesu ananyorosha mkono anakuambia kuna kitu chengine hapa Karo. Yesu ananyorosha mkono kwako David. Anakuambia kuna kitu chengine hapa. Wacha kunywa maji peke yake. Wacha kusikiza tu neno peke yake. Yesu anasema nini? Weza irejelea tena alafu urudi kwa divai.
Timotheo wa kwanza 5:23. Acha kunywa maji peke yake.
Wacha kunywa maji peke yake.
Luka Mtakatifu
Imalizie Timotheo.
Timotheo wa kwanza 5:23.
Acha kunywa maji peke yake,
Wacha kunywa maji peke yake,
tumia divai kidogo kwa sababu ya tumbo lako.
tumia divai kidogo. Wacha kunywa maji peke yake, tumia divai kidogo. Angalia Mathayo, Luka.
Luka 22 mstari wa 18.
Yeah.
Kwa maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sitakunywa tena divai
Kwa maana nawaambia ya kwamba tangu sasa, Yesu anasema hata kunywa tena divai
hadi ufalme wa Mungu utakapokuja.
hadi ufalme wa Mungu utakapokuja.
Mstari wa 20.
Naam.
Vivyo hivyo baada ya kula
Vivyo hivyo baada ya kula,
akachukua kile kikombe akasema,
Yesu akachukua kile kikombe akasema,
kikombe hiki ni agano jipya
kikombe hiki ambayo ni divai iko ndani, anakuambia ni agano jipya katika damu ya Yesu Kristo imwagikayo kwa ajili yenu.
katika damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu.
Hii divai ni ile mzabibu unakamuliwa, alafu inawekwa, alafu anakunywa. Alikuwa anazungumzia hiyo divai. Na Yesu anasema hiyo divai ndio damu yake. Ni sio tu msikilizaji wa neno, bali nisikize neno, alafu hili neno naambiwa ni hatia nikibaki hapa lichanganywe na divai ambayo ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
So hili neno likusogeze. Umekuwa msikilizaji Karo, umekuwa msikilizaji. David, umekuwa msikilizaji mzuri. Lakini haishii hapo. Kuna kitu ambacho haunywi, kuna kitu ambacho umepungukiwa. Ndio maana Mungu anakuambia au usikunywe maji peke yake. Usikunywe maji peke yake, kwa sababu Yesu ananyorosha mkono wake, anakupatia damu yake mwenyewe. Anakuambia kunywa katika hii upate uzima wa milele. Usisumbuliwe tena na tumbo. Mambo ya kiroho haya. Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako, chemichemi ziflow kutoka kwa tumbo lako, na huo ndio uponyaji.
Amen.
So nitake hiki kikombe kwa mkono wa Yesu Kristo. Nisukumwe kutaka ile hii kikombe Yesu anasema ninywe. Nanywa vipi damu ya Yesu Kristo? Nisukumwe kabisa. Nijua kumbe toba yako unapata toba kwa hii. Umekuwa ukisikiza neno tu, ukinywa maji tu. Sasa Mungu anakuambia tubu kwa kunywa maji peke yake. Tubu maji peke yake, tubu kusikiza neno peke yake. Sasa unafaa unywe divai ambayo ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Waonaje Yesu aje hapa kwa mwili? Ajaze divai, akwambie ukinywa hii utapata uzima wa milele. Utataka kunywa ama utataka kunywa? Takunywa. Takunywa yote, nimwambie kuna nyingine. Huu moyo unafaa ukuokoe. Unafaa ukuokoe. Na ukuokoe. Na utakuokoa. Yeah. So tukiangalia Mathayo 28, samahani 26, tunaweza anza 26.
Mathayo Mtakatifu 26:26. Mathayo Mtakatifu 26:26. Walipokuwa wanakula, Yesu akachukua mkate akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. 27. Kisha akachukua kikombe
Kisha akachukua kikombe,
akashukuru, akawapa akisema,
Yesu akashukuru, Yesu akawapa wanafunzi wake. Yesu anakupatia hiki kikombe kimejaa divai, kimejaa divai. Yesu anakupatia, alafu anakuambia
kunyweni nyote katika kikombe hiki.
kunyweni nyote katika kikombe hiki.
28.
28.
Hii ndiyo damu yangu ya agano,
Yesu anasema hii ndiyo damu yake ya agano
ile imwagikayo kwa ajili ya wengi
imwagikayo kwa ajili ya wengi
kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi. Kunywa damu ya Yesu Kristo ni vile umekuwa ukisikia neno, ukiamini unasikia neno. Sasa Yesu anakuambia ni uweke imani yako kwa ile kazi ambayo damu yake ilikufanyia. Hiyo ndio kunywa. Kuna kazi ambayo damu ya Yesu Unapoamini hiyo kazi, unapoamini matokeo ya damu ya Yesu Kristo kwamba ilimwagika upate toba na upate msamaha wa dhambi, hiyo ndio unakunywa ndio unapata msamaha wa dhambi. Kwa kuamini matoleo karo, kwa kuamini matoleo ya damu ya Yesu Kristo, matokeo samahani, si matoleo, kwa kuamini matokeo ya damu ya Yesu Kristo, kwa kuyaamini ndiyo kunywa, alafu dhambi zako zinaondolewa. Unakuwa yule ambaye haunywi maji peke yake, hausikii neno peke yake, lakini wanywa mpaka divai, yaani waweka imani pia kwa damu ya Yesu Kristo, na huo ndio uzima. Umegeuka kutoka kwa maovu. Kweli Mungu amewapatia toba, hamuko kama ulimwengu kweli, lakini bado hamjaingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu kuna kitu ambacho hamunywi. Umekuwa ukinywa maji peke yake, umekuwa ukisikiza neno peke yake, bila imani kwa damu ya Yesu Kristo, bila imani kwa matokeo ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio kunywa. Yesu anakuambia kunywa damu yake. Kwa nini? Upate msamaha wa dhambi, dhambi ipate kuondolewa katika moyo wako. Jana hii inaendana na toba. Mahali umekuwa ukifika, Mungu anataka utubu kweli. Kuna uovu wote, utubu kweli, utubu mpaka kutokuamini. Na ujua kumbe ufalme wa Mungu sijaingia, lakini siko mbali. Bado kitu kimoja. Kitu gani? Nimekuwa nikinywa maji 2025. Maji, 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 maji. Kusikia neno, kusikia neno, kusikia neno. Sasa hii Mungu anataka upate toba. Anakuambia sasa ingia katika kuamini damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio kunywa divai. Na hiyo ndio kuishi. Yeah. Zangalia Yohana tafadhali 6. Yohana 6. Yeah. Unaweza kuanza anza 53.
Yohana Mtakatifu,
Anza 53 ni sawa.
Yohana Mtakatifu 6:53. Hivyo Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Yesu anasema hivi. Yesu anasema usipokula mwili wake, mwili wake ni ishara ya mkate. Usipoamini kwamba dhambi zako zote, David, Karo, dhambi zako zote zimewekwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Yesu akahukumiwa kwa mwili wake, dhambi zako zikahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Hiyo ndio kula mkate, kuamini kwamba dhambi zako zote zimewekwa kwa mwili wa Yesu Kristo na zikahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Hiyo ndio kula mkate. Kugeuka kutoka kwa njia mbaya, kugeuka kutoka kwa kutokuamini, kustubu kitu chochote ambacho Mungu anasema hiki sikitaki, kugeuka kutoka kwa hiyo na kuweka imani kwamba dhambi zako zote zilikuwa kwa mwili wa Yesu Kristo, halafu zikahukumiwa. Hiyo ndio kula mwili wa Yesu Kristo. Yeah. Utakunywa maji mpaka lini? Endelea tafadhali.
Mstari wa 54, mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Ya Yesu anasema mtu yote alaye mwili wake kwa kuamini kwamba dhambi zako zote, dhambi zako zote, maovu yako yote Mungu ameyachukua akayaweka kwa Yesu Kristo, na amekuamuru utubu dhambi zako zote kwa kuamini pia kwamba dhambi zako zote zimewekwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Alafu kwa kuamini kwamba damu ya Yesu Kristo imeosha dhambi zako zote. Hii ndio kula mwili na kunywa damu ya Yesu Kristo, na huo ndio uzima wa milele. Huo ndio uzima wa milele. Yesu yuko sure na yuko na uhakika na amesimama na uthabiti. Anawaambia nyinyi, Yesu anajua hii hawatanielewa, Na anajua, lakini anasimama na uthabiti. Anaambia nyinyi msipokula huu mwili na mnywe hii damu hamna uzima. Ni hivyo. Usinywe maji peke yake. Karo, usinywe maji peke yake. Taka kunywa divai, damu ya Yesu Kristo, kwa kuamini matokeo ya kazi ya damu ya Yesu Kristo aliyokufanyia. David. Huo ndio uzima wa milele. Damu ilifanya kazi gani? Ilimwagika ili dhambi zako zote ziondolewe. Mungu hakufanya makosa kwa hilo, Yesu hakukosa katika hilo 100%, hata zaidi walimaliza. So kuamini hiyo damu ilikuosha, ndio kunywa. Endelea tafadhali.
Mstari wa 55, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Ya Yesu anasema damu yake ni kinywaji cha kweli. Damu yake ni kinywaji cha kweli, divai. Damu yake ni kinywaji cha kweli. Yeah.
56.
Yeah.
Yeyote alaye mwili wangu
Yoyote alaye mwili wake
na kunywa damu yangu
na kunywa damu yake
atakaa ndani yangu,
atakaa ndani ya Yesu Kristo,
nami nitakaa ndani yake.
naye Yesu Kristo atakaa ndani ya huyo mtu. Yesu anasema utakapoamini kazi ya mwili wake, dhambi zako zote zilibebwa na mwili wa Yesu Kristo. Dhambi zako zote zilibebwa na mwili wa Yesu Kristo. Maovu yangu yote yalibebwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Karo, hiyo ndio kula mwili wa Yesu Kristo. Alafu damu yake Yesu ikamwagika, ikaosha kila dhambi, kila kunyanzi, kila doa ikaoshwa. Hiyo ndio kunywa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio Yesu anasema ndio uzima wa milele. Yesu anasema hiyo ndio atakaa ndani yako, na yeye atakuwa ndani yako na wewe utakuwa ndani yake. Usikunywe maji peke yake. Usinywe maji peke yake. Kila mmoja ambaye ameokoka kweli hapa alikuwa mtu ambaye anakunywa maji peke yake. Mpaka Mungu akatupatia toba zaidi. Tukatambua kumbe kuna damu. Tukatambua kazi ya damu. Tulipoiamini ikawa tumekunywa divai.
Amen.
Yeah, ndio maana kila mtu ameokoka anakuambia nilisikia neno. Oh, ulisikia neno, ulikunywa maji. Alafu neno likaniongoza kwa damu ya Yesu Kristo. Alafu nikaamini damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ya ndio maana tunaambiwa tusinywe maji pekee, bali divai. Divai inaweza kuwa tokeo la kimwili naelewa, lakini hapa tunaongea kuhusiana matokeo ya kiroho ambayo Mungu anakufunulia ili upate kuokoka. Ili upate kuokoka. Yeah. Acha tuangalie hapo Timotheo tena wa kwanza
Timotheo wa kwanza
5:23.
5:23. Acha kunywa maji peke yake.
Wacha kunywa maji peke yake. Natumai mpaka hapo tumeelewa sasa. Mungu anakuambia uache tu kusikia neno peke yake. Umeelewa kama? Uache tu kuwa msikilizaji tu wa neno tu peke yake.
Acha kunywa maji peke yake, tumia divai kidogo,
Tumia divai kidogo. Tumia damu ya Yesu Kristo. Amini damu ya Yesu Kristo imekuosha dhambi zako zote. Amini hiyo. Next.
kwa sababu ya tumbo lako na maumivu yako ya mara kwa mara.
Yeah. Mungu anasema unahitaji unywe damu ya Yesu Kristo kwa sababu ya tumbo yako, kwa sababu ya tumbo yangu. Nisiwe msikilizaji wa neno peke yake, bali niwe nasikia neno na naweka imani kwa damu ya Yesu Kristo kwamba dhambi zangu zimeondolewa. Baada ya dhambi kuondolewa, huwa kuna kitu kinafanyika katika tumbo yako.
Lakini hakiwezi kufanyika kwa tumbo yako, si tumbo, tuna moyo pia. Hakiwezi kufanyika kwa tumbo yako kama hujakunywa damu. Kama hujaamini kazi ya damu ya Yesu Kristo ili dhambi iondolewe kwa moyo, Roho Mtakatifu aike kwa moyo, alafu chemichemi zibubujike kutoka kwa tumbo lako. Yohana 7. Ukinywa damu utapata Roho Mtakatifu. Utapata Roho Mtakatifu. Yohana 7 unaweza soma 37 na 38.
Yohana Mtakatifu 7:37 kuteremka. Siku ile ya mwisho ya sikukuu, siku ile kuu, wakati Yesu akiwa amesimama huko, akapaza sauti yake akasema, kama mtu yeyote anaona kiu, na aje kwangu anywe.
Yeah, Yesu alisimama siku ya mwisho ya sikukuu natumai. Yesu alisimama akasema, mtu yote mwenye kiu, mtu yote mwenye kiu. Yesu akasema aje. Umekuwa na kiu kwa sababu umekuwa mali yako, umekuwa ukinywa maji. Sawa, Yesu anasema bado uko na kiu. Uko na kiu, njoo kwake. Unywe mpaka damu yake. Yesu anakualika, anasema una kiu, njoo. Umefungwa na kutokuamini, umefungwa na dhambi. Yesu anakuambia njoo unywe. Njoo unywe. Njoo unywe maji na unywe divai. Endelea tafadhali.
Mstari wa 38, yeyote aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, vijito vya maji vya uzima vitatiririka ndani yake.
Yeah. Hivyo ndio Yesu anasema. Imeisha.
39.
Mpaka hapo ni sawa. Nani ako na agano lingine? Biblia ya Kimombo inatumia neno belly. Nitasoma Biblia ya Kimombo. Biblia ya Kimombo inasema he that believeth on me, yeye aniaminie mimi, as the scriptures has said, kama vile maandiko yalivyosema, out of his belly, out of his belly, kutoka tumboni mwake, out of his belly, kutoka tumboni mwake, shall flow, shall flow, kutatiririka, rivers of living water. Yesu anasema yoyote atakayemwamini kama vile maandiko yanasema, toka tumboni mwake, Karo, toka tumboni mwake kutabubujika chemichemi za mito ya uzima, toka tumboni mwake, toka tumboni mwake. Kwa sababu gani? Unaposikia neno, unaposikia neno Karo, unapo kunywa damu ya Yesu Kristo kwa kuamini ile kazi ambayo damu ya Yesu Kristo imekufanyia ambayo ni divai, unapoamini kazi ya damu ya Yesu Kristo, dhambi zako zote David na Karo zinafutwa mbinguni na zinaondolewa kwa moyo wako, zile umerithi na ile umetenda, moyo wako unabaki bila dhambi. Alafu Roho Mtakatifu anaingia kwa huo moyo,
Amen.
alafu chemichemi za uzima zinatiririka kutoka katika tumbo lako. Waweza soma 29,
Yohana
samani 39.
Mtakatifu 7:39. Yesu aliposema haya alimaanisha Roho Mtakatifu.
Yesu aliposema kuhusiana na wale wenye kiu waje wanywe, na wasinywe maji peke yake Karo, wanywe divai ambao ni kuamini katika damu ya Yesu Kristo, dhambi zao ziondolewe, wapewe Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao, alafu chemichemi za mito ya maji ya uzima ipate kuflow kutoka kwa tumbo zao, na huo ndio uponyaji. Na huo ndio uponyaji. Waweza isoma?
Yesu aliposema haya alimaanisha Roho Mtakatifu ambaye wote waliomwamini wangepokea.
Kwani mpaka wakati huo Roho alikuwa hajatolewa, kwa kuwa Yesu alikuwa bado hajatukuzwa.
Yeah. Hii yote ni Injili. Umekuwa ukinywa maji muda mrefu. Mungu anakuambia usikunywe maji peke yake. Yesu ananyorosha kikombe. Tubu kutokuamini. Tubu dhambi zako zote kwa kuzikiri kwa Bwana na kuachana nazo, na umekuwa katika hiyo hali kwa uwezo wa Mungu. Alafu Yesu anakuambia kunywa damu yake. Karo, kunywa damu yake kwa kuamini matokeo ya kazi ya damu yake. Dhambi yako iondolewe, upewe Roho Mtakatifu kwa moyo wako. Alafu anasema kwa ajili ya tumbo lako, chemichemi za uzima ya mito ya maji ya uzima ipate kuflow kutoka kwa tumbo lako. Hiyo ndio ufunuo wa Timotheo. Yaani nisitosheke kusikia neno, niamini damu, ninywe divai kwa imani, dhambi iondoke. Dhambi inaondoka Karo kwa kuamini damu ya Yesu Kristo. Siri ya kuondoka kwa dhambi ni kwa kuamini damu ya Yesu Kristo. Kama umekuwa kwa toba, kama hujawahi kuwa kwa toba, dhambi haiwezi kuondoka na huwezi kuamini damu ya Yesu Kristo. Lakini kama kwa uwezo wa Mungu umekuwa kwa toba, basi kikombe next ni kunywa hiyo damu. Toba umekuwa ukisikia neno, hiyo neno ndo maji. Sasa ni imani kwa damu, dhambi iondolewe, Roho Mtakatifu iko kwa moyo, chemichemi ziflow katika tumbo yako, chemichemi za uzima. Yohana ya kabla Yohana unaweza soma. Dhambi haiondoki mpaka damu imwagike. Waibrania 9 mstari wake wa 22.
Waibrania 9 mstari wa 22. Kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu kitakaswe kwa damu,
Sheria inadai ya kwamba kila kitu kitakaswe, kila dhambi, kila uovu, kila kitu ambacho ni najisi kitakaswe kwa damu,
wala pasipo kumwaga damu
wala pasipo kumwaga damu
hakuna msamaha wa dhambi.
hakuna msamaha wa dhambi. Unaamini Yesu alimwaga damu? Unaamini Yesu alimwaga damu? Maandiko yamekushawishi kwamba Yesu Kristo alimwaga damu. Basi maandiko yanasema ili uondolewe dhambi lazima damu imwagike. Na Yesu alimwaga damu yake ili dhambi zako ziondoke. Hakuna dhambi itaondolewa kwa moyo wa mwanadamu ambaye hajatubu na kuamini Injili na kuamini kazi ya damu ya Yesu Kristo, ataondolewa dhambi. Ni lazima utubu, alafu uamini kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwagika, na kupitia damu ya Yesu Kristo kumwagika, kwa kuiamini ndio dhambi inaondolewa. Maana hivyo ndio sheria inasema. Sheria inasema asitolewe dhambi huyu mpaka damu imwagike. Wakati damu sasa ishamwagika, sheria inasema atolewe dhambi huyu kwa sababu damu ya Yesu Kristo imemwagika.
Amen.
Unaamini sheria ya Mungu ni ya haki? Karo, unaamini sheria ya Mungu ni ya haki? Hauna shaka na sheria ya Mungu. Iko na makosa? Mungu yuko na makosa? Hana makosa, si ndio? Unaweza soma hicho kitabu pendo.
Waibrania 9:22. Kwa kweli sheria hudai kwamba
Kwa kweli sheria udai kwamba hii sheria ni ya nani Karo? Sheria ni ya Mungu. David, sheria ni ya nani? Ni sheria ya Mungu, haina makosa umesema. So hiyo sheria inasema nini?
karibu kila kitu kitakaswe kwa damu,
Hiyo sheria inasema karibu kila kitu kitakaswe kwa damu.
wala pasipo kumwagwa damu
Sheria inasema ya Mungu, wala pasipo kumwagwa damu.
hakuna msamaha wa dhambi.
Inasema hakuna msamaha wa dhambi. So unakubaliana na hiyo sheria? So kusema soma Mathayo 26:28.
Mathayo Mtakatifu 26 mstari wa 28.
Ya agano,
Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano,
ile imwagikayo kwa ajili ya wengi
ile imwagikayo kwa ajili ya wengi,
kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi. So damu ya Yesu Kristo ilitimiza sheria. Sheria inasema usifutiwe dhambi kabla damu haijamwagika. Yesu amekuja amemwaga damu. So Yesu ametimiza sheria. So sheria sasa inasema usamehewe dhambi. Sheria inasema Karo, usamehewe dhambi kwa sababu Yesu Kristo amefanya nini? Amemwaga damu yake. Na hii ndio kunywa divai.
Amen.
Hii ndio kunywa divai. Sheria ilisema kwanza usisamehewe dhambi kwa sababu damu haijamwagika. Alafu Yesu akaenda akamwaga damu. Alafu sasa sheria inasema usamehewe dhambi kwa sababu Yesu Kristo amemwaga damu yake. Usikunywe maji peke yake, kunywa hiyo damu ambayo sheria inasema kwa damu ya Yesu Kristo umeondolewa dhambi, kwa kuamini damu ya Yesu Kristo. Yohana 2. Yohana 2. Naweza anza mstari wa kwanza.
Yohana Mtakatifu 2 kuanzia mstari wa kwanza. Siku ya tatu kulikuwa na harusi katika mji wa Kana ya Galilaya, naye mamake Yesu alikuweko huko. Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuweko wamealikwa harusini pia. Divai ilipokwisha, mama yake Yesu akamwambia, wameishiwa na divai.
Wameishiwa na divai. Huu ni muujiza wa kwanza. Maandiko yanarekodi huu ndio muujiza wa kwanza. Muujiza wa kwanza wa Yesu Kristo kufanya. Alifanya nini? He turned water into wine. Kwa nini ni muujiza wa kwanza? Waelewa? Yesu akianza tu kufanya miujiza wa kwanza kabisa Karo, ilikuwa ni maji kuwa divai. Yaani neno unalolisikia, kutokana na hilo neno litengeze nini? Divai. Litengeze imani kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio ujumbe wa kwanza Yesu anakuhubiria nini? Hiyo ndio mirakoli ya kwanza Yesu anafanya.
Amen.
Wamepungukiwa na divai. Hawana divai. Yesu amelikuwa harusini, hawana divai. Kazi zao, nguvu zao, maandalizi yao yote ya harusi yamefikia mwisho, wamepungukiwa. Walipanga usiku mkucha, walipanga mwezi mzima, lakini wakija hivi Yesu amemwalika, wakitaka kumfurahisha Yesu wameshindwa. Kazi zao zote zimefika mwisho, mipangilio yote imefika mwisho. Hivi ndio mwanadamu anafikishwa. Mungu anakufikisha ukutani. Kubali Mungu akufikishe ukutani, halafu uje kwa Yesu, uje kwa Yesu. Endelea tafadhali.
Divai ilipokwisha,
Divai ilipokwisha,
mama yake Yesu akamwambia,
mamake Yesu akamwambia Yesu,
wameishiwa na divai.
wameishiwa na divai.
Yesu akamwambia, mwanamke, ni nini nawe?
Yesu akamwambia, mwanamke, nina nini nawe?
Nina nini nawe? Saa yangu haijawadia.
Saa yangu haijawadia. Endelea.
5.
Mamake akamwambia
Mamake akawaambia wale watumishi, lolote atakalowaambia.
wale watumishi, lolote Yesu Kristo atakaloambia Karo, lolote Yesu Kristo atakayokuambia Devi. Kanisa ni kivuli cha mamaki. Kanisa ni hii ambayo uko hapa ndani. Sisi ambao tuko hapa wawili watatu ambao wameokoka, wahubiri wanaokuhubiria ni kanisa. Kanisa linakwambia yoyote Yesu atakwambia kwa maandiko haya ufanye.
Mamake akawaambia
Mamake akamwambia watumishi,
watumishi, lolote atakalowaambia
lolote atakalowaambia fanyeni.
fanyeni.
Endelea.
6.
Basi ilikuweko huko mitungi sita
Basi ilikuweko huko mitungi sita
iliyotengenezwa kwa mawe
iliyotengenezwa kwa mawe
kwa ajili ya kujitakasa kwa desturi ya Kiyahudi.
kwa ajili ya kujitakasa kwa desturi za Kiyahudi.
Kila mtungi ungeweza kuchukua vipipa viwili au vitatu.
Kila mtungi ingeweza kuchukua vipipa viwili au vitatu.
Yesu akawaambia
Yesu akawaambia
wale watumishi,
wale watumishi, Yesu anakuambia wewe mtumishi,
ijazeni hiyo mitungi maji.
ijazeni hiyo mitungi maji. Maji ni neno. Jaza moyo wako na neno, jaza moyo wako na neno la toba, jaza moyo wako, jaza masikio yako na neno. Na umejaza, umekuwa ukijaza, umekuwa ukijaza, umekuwa ukijaza, umekuwa ukijaza.
Nao wakaijaza ile mitungi mpaka juu.
Nao wakaijaza ile mitungi mpaka juu.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Kisha akawaambia,
Yesu akawaambia,
sasa choteni hayo maji kidogo,
sasa choteni haya maji kidogo,
mpelekeni mkuu wa meza.
mpelekeni mkuu wa meza.
Hivyo wakachota
Hivyo wakachota yale maji, wakampelekea yule mkuu wa meza.
wakampelekea
Nini imechotwa?
maji.
Nini imechotwa, Karo? Maji yamechotwa. Maji ni nini?
Neno.
Neno. Neno. Hili neno umekuwa ukisikia. Hili neno linatosha kugeuka kuwa damu ya Yesu Kristo. Maji inaleta imani kwa damu ya Yesu Kristo. Hili neno linasomwa ni maji, linafaa lizae imani kwa damu ya Yesu Kristo. Usikunywe maji peke yake, kunywa divai. Endelea tafadhali.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Yule mkuu wa meza akayaonja yale maji
Yule mkuu wa meza akayaonja yale maji
ambayo yalikuwa yamebadilika kuwa divai.
Haleluya.
Amen.
Ambayo yalikuwa yamebadilika kuwa divai.
Amen.
Maji, kusikia neno kunabadilika, kuna kupatia imani ya kuamini damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hivyo ndio Mungu anasema kama ni kupitia kusikia hili neno, umekuwa ukinywa neno. Sasa Yesu anasema kwa hili neno libadilike sasa, liweze kutoa divai. Divai ni damu ya Yesu Kristo. Uweze kuwa na imani kwa neno nilisikia kwamba damu ya Yesu Kristo imeosha dhambi zako zote.
Amen.
Amina. Yeah. Ni hivyo. Au ndio ufunuo kwa upendo sana. Hii ndio muujiza wa kwanza wa Yesu Kristo kufanya.
Amen.
Wa kwanza kabisa ni maji, neno lililosikia kwa uwezo wa Mungu anakupatia imani, hilo neno linazaa imani kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hii ni kwa sura ya wokovu.
Amen.
Huu ndio upendo. Huu ndio upendo leo.
Amen.
So Yesu alimwaga damu yake pale. Katika Agano la Kale Mungu alikuwa amepeana madhabahu. Unaweza soma Leviticus, Mambo ya Walawi 17, Mambo ya Walawi 17 mstari wake ni wa 11.
Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Kwa kuwa uhai wa kiumbe uko ndani ya damu, nami nimewapa hii damu ili mfanyie upatanisho kwa ajili yenu wenyewe juu ya madhabahu. Damu hiyo ifanyayo upatanisho kwa ajili ya maisha ya mtu.
Ya Mungu anasema damu amekupatia. Yesu ananyorosha kikombe, anakwambia kunywa damu yake. Kwa kutubu dhambi, kugeuka kutoka kwa njia mbaya, kuachana nazo na kuamini ile kazi ambayo damu yake imefanya. Mungu anasema amekupatia damu juu ya madhabahu ili nafsi yako iweze kuunganishwa na Yesu Kristo. Mungu amekupatia damu. Karo, Mungu Damu. Mungu anataka uamke David. Mungu amekupatia damu, anasema nimekupatia damu juu ya madhabahu. Damu hiyo itafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yako na maisha yako. Yesu anakuambia usinywe, Mungu anakuambia usinywe maji tu, usisikie neno tu. Kupitia hii neno umesikia, kupitia hii maji umekunywa, wacha igeuke kuwa divai, igeuke kuwa imani katika damu ya Yesu Kristo. Mungu anasema amekupatia damu ya Yesu Kristo kwa madhabahu. Madhabahu ni msalaba, David. Yohana 19. Yohana 19. Madhabahu ni mahali pameinuka. Na mahali pameinuka Mungu amesema nimekupatia madhabahu. Amekupa madhabahu na amekwambia nimekupatia damu. Kwa agano la kale walikuwa wanainua mahali juu, aidha watajenga kwa mawe, watainua mawe 12, alafu itakuwa madhabahu. Walikuwa wanafanya mahali kumeinuka.
Amen.
Hii ndio madhabahu. Alafu sadaka ya dhambi itakuwa hapo juu. Walikuwa wakitoa hivyo dhambi zao zote zinasamehewa. Mungu ndo amewapatia hiyo.
Amen.
Kwa agano jipya Mungu analeta damu ya Yesu Kristo, damu ambayo iko na nguvu, iko na uwezo. Tone moja ukinywa, yaani tone moja likigonga tu katika moyo wako kwa kuamini ile kazi, unaoshwa dhambi zote milele na milele na milele.
Amen.
Ukidumu katika imani, ukiendelea katika imani, ukiendelea katika utakatifu na utiifu, ukiendelea katika discipline ya neno la Bwana, hiyo damu tone tu inatosha. Unaweza soma tafadhali 19. Mungu anamuinua Yesu. Yesu anainuliwa kwa madhabahu. Madhabahu ya Agano Jipya, madhabahu ya Agano Kale ilikuwa pengine ni mawe. Lakini madhabahu ya Agano Jipya ni msalaba. Msalaba. Yohana 19 mstari wa 34.
Yohana Takatifu 19 mstari wa 34. Badala yake mmoja wa wale maaskari akamchoma mkuki ubavuni, na mara pakatokea damu na maji.
Yeah. Yesu ameinuliwa, hiyo ni madhabahu, msalaba. Alafu akachomwa mkuki kwa ubavu wake, kwa moyo wake. Ubavu kwa hapa wanadunga moyo, hawadungi tu mbavu, wanadunga moyo. Wahakikishe kwamba Yesu Kristo amekufa kweli. Sheria ya msalaba ni ufe kabisa. Walipodunga moyo wa Yesu Kristo, kile ambacho kilitoka ni damu. Na hii damu ndio hiyo divai. Divai ikamwagika. Mungu anasema amekupa madhabahu na juu ya madhabahu amekupatia damu ili ufanye upatanisho kwa ajili ya nafsi yako. Yesu ameinuliwa msalabani, madhabahu. Sadaka ni yeye. Alafu anakupatia damu yake Mungu pale katika juu ya madhabahu ili ufanye upatanisho na nafsi yako kwa kuiamini. Hiyo ndio kuinywa.
Amen.
Hiyo ndio kuinywa. Natumai hakuna swali kwa hayo. Tunaweza malizia na Ufunuo. Ufunuo 1 mstari wa 5.
Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 5. Na kwa Yesu Kristo ambaye ni shahidi mwaminifu, aliyemzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, ambaye yeye ndiye mtawala wa wafalme wa dunia. Kwake yeye aliyetupenda
Kwake yeye aliyetupenda
na ambaye ametuweka huru
na ambaye ametuweka huru
kutoka katika dhambi zetu
kutoka kwa dhambi zetu
kwa damu yake.
kwa damu yake. Hivyo ndio Mungu anasema. Yesu anasema kwa damu yake Karo amekuweka huru. Kwa damu ya Yesu umekuwa huru.
Amen.
Yohana 8 32 na 36. Mungu anasema kwa damu ya Yesu Kristo umekuwa huru. Usinywe maji peke yake, usisikie neno tu peke yake. Weka imani kwa kazi ya damu ya Yesu Kristo. Kwa Yesu anasema kwa damu yake amekuweka huru.
Yohana Mtakatifu 8:32. Ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Yesu anasema ndipo utakayojua kweli. Na hiyo kweli uliyoijua kwamba Mungu anakuambia usinywe maji tu, usisikize neno tu, uwe mtu wa kusikiza neno, kunywa maji na kunywa divai. Divai ni damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio kweli kwamba Yesu amenyorosha mkono, amekupatia kikombe cha damu yake, anakuambia uamini kazi ya damu yake, dhambi zako zote ziondolewe. Hiyo ndio kweli. Na anasisitiza hapa, utakapojua hiyo kweli, hiyo kweli uliyojua ndio itakuweka huru. Kweli ni gani? Yesu alikupenda. Ufunuo 1:5. Yesu alikupenda akakuweka huru kwa damu yake mwenyewe. Mtu anaweza soma Ufunuo, mwingine abaki hapa. Anaweza soma Ufunuo Morris pengine. Ufunuo 1, hiyo sentence ya mwisho, yeye atupendaye. Ufunuo 1:5. Samu unaweza baki hapo.
Kwa yeye anayetupenda
Kwa yeye anayetupenda
na ambaye ametuweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
na ambaye ametuweka huru. Yesu anasema amekuweka huru kwa damu yake.
Ndipo Yohana Mtakatifu 8:32. Ndipo mtajua kweli,
Ndipo mtajua kweli,
nayo kweli itawaweka huru.
nayo kweli, ukijua kweli, kweli itakuweka huru. Ukweli ni nini Morris unasoma?
Kwa yeye anayetupenda
Kwa yeye anayetupenda
na ambaye ametuweka huru
na ambaye ametuweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
Yohana anasema ukijua ukweli. Ufunuo anasema ukweli ni kwamba umekuwa huru kupitia damu ya Yesu Kristo mwenyewe. Hiyo ndio kweli kaa. Hiyo ndio kweli. Mstari wa 26, samani Yohana 8:36.
Yohana 8:36. Hivyo mwana akiwaweka huru,
Hivyo mwana ambaye ni Yesu Kristo kwa damu yake mwenyewe akikuweka huru,
takuwa huru kweli kweli.
utakuwa huru kweli kweli. Mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Mwana alikuweka huru vipi? Unaweza soma Ufunuo 1.
Kwa yeye anayetupenda
Kwa yeye Yesu anayetupenda,
na ambaye ametuweka huru
na Yesu ametuweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
Yesu ametuweka huru, amekuweka huru kwa damu yake mwenyewe. Mwana akikuweka huru, amekuweka huru kweli kweli. So Mungu anakuita utubu. Kila kitu ambacho kimekuwa kikizuia usiamini, Mungu anakuita utubu. Tunaweza malizia na neno la toba. So kutubu ni kugeuka. So tutakaposoma toba, inapaswa utubu ukiamini. Ukiamini damu ya Yesu Kristo imekuweka kweli, kwa sababu umekuwa uamini. Tubu hiyo mawazo, tubu hiyo moyo, tubu hizo njia, alafu amini kile ambacho Mungu amekusomea kuanzia mwanzo wa Timotheo mpaka mwisho wa Marko 1:15. Marko 1:15.
Marko Mtakatifu 1 mstari wa 15. Akasema,
Yesu akasema,
Wakati umewadia,
Wakati umewadia.
ufalme wa Mungu umekaribia.
Ufalme wa Mungu, paradiso ya Mungu imekaribia.
Tubuni na kuiamini habari njema.
Tubuni na kuiamini habari njema. Habari njema ni usinywe maji peke yake. Usinywe maji peke yake. Kunywa pia divai. Amini kazi ya damu ya Yesu Kristo. Dhambi ziondolewe, Roho Mtakatifu aekwe kwa moyo, alafu chemichemi ya maji ya uzima yabubujike kutoka katika tumboni mwako. Na huo ndio uponyaji wa roho na wa mwili. Waweza kuomba Morris.
Nakupa sifa ya Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye juu sana. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya neno lako hii siku ya Sabato. Umetukutanisha mahali hapa Bwana, ili ukapate kuzungumza nasi. Ya Bwana, naomba kwa ajili ya hili neno ambalo mtumishi wako amelinena mbele zetu, acha likatugeuze Bwana kutoka njia mbaya, acha likatupe imani Bwana, tukapate kukaa katika njia ya haki, haki ikapate kutiririka ndani ya mioyo yetu na matumbo zetu Bwana. Mungu, enda ukavute karibu wale ambao wanaotafuta uso wa Kristo, enda ukawape imani kupitia damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari Bwana. Mungu, enda ukamwokoe Karo, enda ukaokoe Shadrach, enda ukaokoe David na wengine wote ambao watakutana na huu ujumbe hata katika mitandao. Mungu, enda ukaweke mioyo yao chini ili wakapate kupokea kutoka kwako Bwana. Na ni katika jina takatifu lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Baba yetu, Father Lord in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thy is the kingdom, the power, and glory.